Karibu sana msikilizaji katika sehemu ya 5 msimu wa kwanza wa simulizi yetu tamu Msinilaumu Mimi, Sababu Ni Yeye. Yeye ndio sababu. Mtunzi wa simulizi ni Salma Ramadhan Rashid, mtunzi ndio huyo, msimuliaji ni mimi Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Tulipokuwa tumeishia pale ambapo Advocate Eric alikuwa amepatiwa kinywaji na Eddie na cha kuweza kumfanya apoteze kumbukumbu zote za siku hiyo. Na Advocate Silaji alikuwa ameshauawa na Sekretari Kimnana. Maagizo haya yalikuwa yametoka kwa Advocate Vanessa. Nini kiliendelea? Kako kulia. Mwisho ndani ya SMX Hub, simulizi unaipata mpaka mwisho kabisa. Bila kusahau kupitia WhatsApp 0677062012 unapata simulizi hadi mwisho kabisa. Tuendelee na sehemu ya 5 msimu wa kwanza kujua nini kilijiri. Ndani ya sero, Tausi akiwa ameketi tu chini, Koplo Ali alifika na kufungua sero kisha akampatia juisi. Kunywa hiyo, nadhani kwamba hujala chochote kile tangu utoke hospitali. Tausi akapokea na kumrudishia simu yake. Asante. Haya, alijibu Koplo na kutoka zake nje. Nafsi ya Esther pale ikiwa inashuhudia Kimnana akiwa anauweka mwili wa Advocate Silaji katika begi na kuhifadhi maiti kisha akalifunga vyema. Alitazama begi lile na kutoka nje kwenda kuchungulia dirishani kama kuna mtu ambaye alikuwepo katika mazingira yale. Baada ya kugundua kupo shwari, alichukua ufunguo wa gari lake na kwenda na maiti ile nje akiwa anaiburuta. Alitupia kwenye buti la gari la Advocate Silaji kisha akaamua kumpigia Advocate Eric ili amwambie kwamba aje achukue gari la Advocate Silaji pale. Alipiga simu ya Advocate Eric na haikupokelewa, kwani wakati huo Advocate Eric alikuwa yupo katika usingizi mzito ambao ulikuwa ukimpotezea kumbukumbu yake ya matukio yote ya siku hiyo. Mbona huyo Advocate Eric apokee simu sasa? Alijiuliza kwa sauti kubwa bila hata kujua kwamba alikuwa anazidi kuiaminisha nafsi ya Esther kwa Advocate Eric ndiye ambaye alikuwa amehusika na mauaji ya Advocate Silaji. Siku hiyo iliisha na palipambazuka asubuhi, Advocate Eric aliinuka na kushika kichwa chake kilichokuwa kinamuuma sana. Habari za asubuhi mwanaume wangu. Salama tu mwanamke wangu, vipi hali yako? Nzuri, alijibu Edina na kwenda kumbusu mdomoni. Leo una ratiba gani? Alimuuliza Advocate Eric, kwani huandaa ratiba ya siku nzima usiku wa kuamkia siku hiyo mpya. Leo nataka kumpeleka Tausi kumzika dada yake, kisha nikachukua ripoti kwa dokta, mahali niambia kwamba leo ndio natoka. Baada ya hapo natakiwa nionane na Advocate Silaji kwa ajili ya kesi ya mtu ambaye alimgonga Tausi. Mpaka hapo siku inakuwa imeisha. Hebu acha utani bana. Hebu niambie ukishatoka kwenye kesi kitu gani ambacho kinafuata? Alizungumza Edna kwa makusudi ili aanze kumtengenezea matukio ya jana ya uongo baada ya kugundua kwamba ameshasahau kila kitu kuhusu jana. Wewe ndio uache utani, siku ya kesi ni kesho bwana, sio leo. Kwani leo tarehe ngapi Eric? Au mimi ndio sielewi? Alijifanya anachukua simu kuitazama tarehe na ndivyo ilivyokuwa kwa Eric naye. Tarehe 10? He? Tarehe 10 kivipi? Mbona sikumbuki chochote kile kuhusu jana? Hauna lolote wewe. Sema tu kwamba unaogopa kwa kuwa leo ndio mara yako ya kwanza kabisa kwenda kusimama mahakamani. Hapana Edi. Unajua kwamba sielewi tarehe 10 kivipi yani? Edina alimtazama Eric kwa jicho fulani la kujifanya kwamba haelewi na alikuwa anakuwa na hofu juu yake. Eric, uko sawa? Au ni yale matukio ya jana ndo ambayo yanakuchanganya? Matukio gani? Jana daktari alifariki kwa ajili ya gari. Jana hiyo pia yule advocate Vanessa alimzika binti yake pia. Jana hiyo hiyo ndo siku ambayo ulienda kumzika Esther, lakini mamake Namuna alikataa kabisa Tausi kwamba asisogelee maiti ya Esther, na alimzika pasina Tausi kuweza kuona mwili wa dadake. Hebu ongea vitu taratibu taratibu basi na kidogo kidogo eh. Umeshaniambia hapo kwamba watu kufa kufa alafu hata sijakuelewa daktari gani kafa. Aliuliza Advocate Eric, na hapo simu ya Edina iliita huku mpigaji akiwa ni Sergeant Musa. Akapokea pasina Eric kuona na kumuuliza. Eric, ina maana kwamba ukumbuke chochote kile kuhusu jana? Aliuliza Edina, na Sergeant Musa alikuwa akisikiliza mazungumzo yale, huku yeye mwenyewe akiwa anageuza geuza tu mwili wa Robi ambao ulikuwa ukihema kwa tabu sana. Alikata simu na kusema, wananiletea maigizo gani hapa hawa wawili? Eti akumbuke chochote ndo nini hiyo? Aliamua kumpigia Advocate Vanessa. Mimi nimemalizana na Robi pamoja na Eric, vipi kuhusu Silaji? Advocate Silaji ameshaisha. Umemalizanaje na Eric? Nimemfuta kumbukumbu zote za siku ya jana, hivyo akumbuke chochote kile. Hiyo haisaidii. Okay, nitajua nini cha kufanya naye. Advocate, labda hujielewi tu au nikupe story fupi inayomhusu Advocate Eric. Hana baba wala mama, ni sawa, lakini ana mwanamke wake.
Unajua mke wake ni nani? Wakili Edina. Edina Elias, wakili ambaye hajawahi kabisa kushindwa kesi hata moja. Kwa hiyo kama tutamuua na kuhakikisha kabisa kwamba kabla hajaanza na kesi ya mauaji ya mumewe, basi ataanza kuchunguza kesi alizokuwa akisimamia mumewe, na mwisho wa siku wote tutajulikana na kusuekwa ndani. Sawa, kwa hiyo unawaka kwamba amesahau kila kitu kuhusu jana. Na kwa nini asahau ya jana tu? Ulipaswa umsaulishe hata ya wiki nzima. Nisingeweza kufanya hivyo kwa sababu leo ndo siku yake ya kusimama mahakamani na mkewe angetia shaka kisha angechunguza na kutukamata. Kila kitu mkewe, kila kitu mkewe. Okay, sawa. Ila na kuapia kama atakuwa anajua kitu na umeamua kunichezea game, basi sitaenda mwenyewe, nitahakikisha kwamba wewe na familia yako wote mnalifuata. Alikata simu Vanessa. Yaani kazi ya kufanya na wanawake jamani. Aliinama na kumgeuza geuza Robi ambaye tayari nafsi yake ilikuwa imeshatengana na mwili wake. Turudi kwa mwili wa Salma, bado alikuwa katika nyumba ya bibi na mjukuu wake. Bibi alikuwa akiupakapaka dawa na ghafla lango lake likawa limegongwa kwa nguvu sana. Mjukuu wake alimtazama bibi yake na akastaajabu, nani huyo ambaye atakuwa amekuja katika nyumba yao ambayo ilikuwa imejitenga mbali sana na makazi ya watu wengine. Wakiwa katika hali ya kufikiria, lango likagongwa tena kwa nguvu na mjukuu alichukua rungu kubwa huku bibi yake akiwa anatangulia kwenda kufungua mlango. Alipofungua tu kilisikia kishindo cha mtu kudondoka mlangoni hapo. Alishtuka yeye pamoja na mjukuu wake, kisha mjukuu akamrudisha bibi yake nyuma na kuanza kumsogelea taratibu kabisa. Alimtikisa kutumia lungu ambalo alikuwa amelibeba na kugundua kwamba alikuwa hatingishiki. Aliweka lungu lake chini na kumgeuza kufahamu kama alikuwa amefariki au ni mzima. Kwa makini eh? Sawa bibi. Alimgeuza na aligundua kwamba mtu huyo alikuwa anavuja damu kwake kutokana na jeraha la risasi. Mlete kutumsaidie. Alizungumza bibi na kuandaa kitanda cha pili pembeni ya Salma. Mjukuu wake Sajadi alikota mtu yule na kwenda kumlaza pembeni ya mwili wa Salma. Na mtu alikuwa ni mmoja kati ya vijana wa Calvin waliokuwa wamepigwa risasi ili kuweza kutunza siri. Kama tunakumbuka vizuri, alipigwa risasi lakini alidondokea kwenye maji. Je, ni kipi itakuwa ni hatima ya mwili wa Salma? Na ikiwa mmoja kati waliokuwa wametoa uhai wake walikuwa wako pembeni yake akipatiwa matibabu, nini itakuwa hatima ya Salma? Na kuuliza msikilizaji, endelea kuwa nami nitakujuza. Advocate Eric alitoka kwake, ila bado alihisi tu kwamba kuna kitu kimekosekana. Yaani jana imepitaje, mbona sikumbuki? Alibaki akijiuliza tu huku akiwa anadandia taxi na kuelekea kazini. Alipiga simu na kumpigia Sergeant Musa. Thubutu sio wewe wala wewe mwenzako, sitamwacha salama yote kwa sababu mimi nimeshatekeleza ahadi yangu. Umoja letu basi hatuna shida. Advocate Eric alifika ofisini na nafsi ya Esther ilikuwa iko pale pale ikiwa na kuketi huku akiwa anapiga piga kichwa chake. Mbona nahisi kama kuna kitu ambacho hakipo sawa jamani? Alichukua simu yake na kutaka kumpigia Advocate Slaji, ila secretary Kimnana akaingia pale ndani. Bosi, alimuita Advocate Eric na Eric alishangaa kisha akacheka. Kwa nini umeniita hivyo leo? Advocate Slaji simuilita Advocate Eric na Kimnana hakumaliza sentensi yake. Esther alitoka nje kwani alijua kabisa kwamba anapewa taarifa za Advocate Silaji amekufa kama alivyokutaja. Alimaliza kuzungumza na simu na Kimnana akamwambia, Advocate Silaji jana alisema kwamba uchukue gari lake leo uende nalo popote pale utakapo. Kwani yuko wapi? Sijui, alinipa tu hizo taarifa na kuondoka zake. Okay. Hata hivyo nataka niende hospitali, basi ngoja niende nalo tu. Alichukua ufunguo na kutoka nje. Kimnana alimtizama na nafsi ya Esther ilipanda gari huku ikisema, unataka kwenda kuitupa eh? Sasa sawa. Ngoja nione naenda kuitupa wapi hii maiti. Esther aliamini Advocate Eric anakwenda kuitupa maiti. Sergeant Musa alikuwa kwa kina Muna na Muna alimkaribisha ndani. Asante. Sergeant Musa alitoa kitambulisho chake na kujitambulisha. Muna amshika mkono muuliza, huhisi kama kuna kitu ambacho hakipo katika mkono wako? Muna alitoa mkono wake kwa sababu hakuwa amemuelewa Sergeant Musa. Nikusaidia. Oh. Naweza kupata chai maana kabisa kwamba una muda mrefu wa kucheza na mimi hapa. Tafadhali nikusaidie nini afisa? Sipo kwenye mudi nzuri leo. Okay, kwa ajili ya kumua dokta au kumua Esther? Alimuuliza na Muna alitoa macho akiwa anashangaa. Okay, nimeuliza waziwazi, nadhani kwamba una huzuni kwa kifo cha rafiki yako kipenzi, ndio? Muna alianza kulia kwa kuigiza hivi. Unawezaje kunihukumu mimi kwa kifo cha Esther? Esther ambaye alikuwa ni zaidi ya rafiki kwangu, zaidi ya ndugu yangu. Muna aliacha kulia baada ya kusikia kilio kutoka kwa Sergeant Musa. Ah, jamani Esther, rafiki yako kipenzi anahuzunika kwa kifo chako.
Muna, hata mimi najua kuigiza vizuri sana tu. Sasa ningetaka kukukamata ningekupeleka kituo cha polisi, ila nimekuja hapa miss kwamba kuna ninachokihitaji katika gawio tu la mali za Esther. We nani? Aliuliza Mamuna. Na leo Mama Tarzan amemuita Advocate Eric na atamwambia kila kitu kuhusu anavyovijua juu yako. Na mimi pekee ndiye ambaye ninayejua kwamba wanakutana saa ngapi na wapi. Ninakumbusha kwamba leo ndo siku ya kuweza kusoma kwa kesi ya Esther. Nani ambaye anajua huenda leo leo akakamatwa muuaji sahihi wa Esther? Unataka nini? Akauliza Mamuna. 30% ya mali za Esther, alafu hizo 70 mbaki nazo tu ninyi. Na msitegemee kwamba mtanirudisha chochote kile, kwa sababu najua kila anachomiliki Esther na kinaingiza mapato kiasi gani kwa siku. Mamuna alibaki kumtizama tu, Muna naye akamtizama mama yake. Tunaweza kukuamini? Akauliza Dennis, na Sergeant Musa aligeuka kisha akamtizama. Du, maskini Esther, kumbe alikuwa amezungukwa na maadui tu jamani. Kimnana alipiga simu kwa trafiki mmoja barabarani ambaye alikuwa akimtambua na kumpatia taarifa kwa advocate alikuwa anakuja hivyo amkamate. Alitoa simu yake na kumpigia Vanessa kwa ajili ya kumwambia kwamba alikuwa ameshaikamilisha kazi kwa kumpatia Advocate Eric mwili wa Advocate Silaji na sasa alikuwa anakwenda kukamatwa kwa kosa la mauaji. Alipiga simu na haikupokelewa kwani Vanessa alikuwa yuko bafuni akimalizia kuoga sasa. Huku nako Advocate Eric alizidi kukanyaga mafuta kuelekea kituo cha hospitali na bado akiwa anajiuliza siku ya jana imeishaje, mbona hakumbuki kwa lolote lolote chochote. Lau kama angelifanikiwa kuweza kuiona nafsi ya Esther basi angeshtuka kwa namna gani alivyokuwa anatazama vibaya nafsi hiyo. Mbele Esther aliona kizuio cha askari na sasa alikuwa anajua hapo ndipo ilikuwa mwisho wa Advocate Eric ambaye hakuonekanika kuwa na wasiwasi wowote. Yeye alinyoshia kule kule. Alifika na kusimamishwa na trafiki ambaye tayari alikuwa ameshaambiwa na aina ya gari kabisa na picha ya mtu mwenyewe. Leseni yake dereva aliomba trafiki kuzugia tu, ila alitambua lengo lake lilikuwa ni lipi. Advocate Vanessa alitoka bafuni na kuelekea kwenye simu yake ambayo ilikuwa imeingiza ujumbe wa message kwa nyakati hizo. Alipotoa pin namba na hapo ndipo alipogundua Kimnana alikuwa amemtafuta. Alipiga simu kabla ya kusoma message iliyokuwa imeingia. Ongea. Nimeshamkabidhi Advocate Eric lile gari na tayari nimeshamlipa trafiki mmoja kwa ajili ya kuweza kumkamata. Hapana, sitisha, fanya haraka sana. Fungua buti, alisema yule trafiki, na sasa alikuwa akielekea kule ambako alikuwa amepaswa aelekee. Hivyo vingine alivyokuwa akimuuliza uliza vilikuwa ni zugazuga tu. Advocate Eric alitoa loki kwenye buti pasina shida yote na nafsi ya Esther ilishuka kwenda kutizama kinachotokea. Trafiki alifika na kuiona ile maiti na hapo hapo simu yake iliita, na alipoona ni Kimnana alipokea. Ndiyo? Sawa. Akiwa anazungumza na simu, nafsi ya Esther iligeuka na kumtizama Advocate Eric ukijiaminisha kwamba ndio mwisho wake, na aligundua kwamba Advocate Eric alikuwa anaongea na simu. Sawa bosi. Ndio, mwili uko hapa kabisa. Wewe ukiniongezea tu fedha kidogo tu mimi naliacha ili lipite tu bosi wangu. Nafsi ya Esther ikarudi tena kwenye gari kwani ilihisi Advocate Eric alikuwa anazungumza na yule traffic. Sawa basi, nitakutumia hicho kiasi kilichobaki. Alitazama nje na traffic alishusha simu yake kutoka sikioni na ndivyo ilivyokuwa kwa Advocate Eric naye. Traffic karudi na kumwambia, unaweza kufunga tu buti na uende bosi. Asante. Alishukuru na Advocate Eric akaloki buti la gari kisha traffic yule akawapa ishara wenzake kwamba wapishe tu apite na hana shida. Nafsi ya Esther ndio ilizidi kumuelewa vibaya Advocate Eric kutokana na yeye kujijumlishia matukio mengi pasina kufikiria kwa kina. Mama Tarzan alifika makaburini ambako alikuwa anapaswa ongea na Advocate Eric. Alikuwa mbele ya kaburi la mumewe. Mume wangu, mimi nimechagua kumwamini kijana wetu Tarzan. Najua Tarzan ni mvuta bangi na anafanya mambo mengi sana ya ajabu ajabu, lakini mtoto wetu huongea ukweli daima. Hivyo hata alipokuwa ameniambia mama, mimi sijamuua baba, nilimwamini na kuamua kusimama naye kidete hata kama dunia nzima haikuweza kumwamini mwanangu, ila mimi mamake nilimwamini na nina imani kabisa mpaka sasa hivi kwamba hakuweza kutoa uhai wako. Tukirudi upande wa Advocate Eric, alifika hospitali na alipofika tu alikutana na HD. Samahani, dokta yupo? Ndo tunaelekea huko kwake, ungependa kuongozana nasi? Akauliza HD. Advocate Eric alitazama saa yake na ilikuwa imeshatimu saa 4 za asubuhi. Lilibaki lisali 1.5 kabla kesi ya Tausi kusomwa. Okay, sawa. Advocate Eric alitoka na alishangaa baada ya kutoweza kuliona gari la Advocate Silaji. Alijisachi mfukoni na hakuwa na funguo, na hapo alikumbuka kwamba wakati akiwa anashuka alisahau funguo ndani ya gari. Vipi kwema? Aliuliza HD.
Nilikuja na gari hapa sasa nashangaa lipo. Ulikuja na gari? Aliuliza HD kwa kushangaa, kisha naye akaanza kuangaza angaza macho. Kuna CCTV kamera, labda ungependa tuende tukaangalie. Alitazama muda wake. Hapana, muda umeenda kwa kweli. Ngoja kwanza nitoe taarifa kwa security kisha tuongozane tukamwone dokta, kuna kitu ambacho nahitaji kumwambia. Kumwambia dokta au familia ya dokta? Kitu gani hicho ambacho unaweza kuniambia tu mimi kisha mimi nitakifikisha tu kwa familia yake? Hapana, nataka nimwambie dokta mwenyewe. Unataka kumwambia nini marehemu? Aliuliza HD, na hapo Advocate Eric alihisi kama vile hajamsikia vizuri. Nini? Dr. HD, mwili wa dokta upo tayari sasa. Sawa. Wengine kwenye gari la kusafirishia maiti tumpeleke kijijini kwao. Hey? Alishangaa Advocate Eric, na hapo aliyakumbuka maneno ya mke wake Elina. Dokta amekufa? Amekufa lini? Alimuuliza HD, na HD akamwona kama vile anamchora tu. Jana na Advocate Siraji si mlienda eneo la tukio nyinyi? Wapi? Alipopatia ajali dokta? Alijibu HD, na bato aliyokuwa anaongea alikuwa ni kama mzigo tu kwa Advocate Eric. Aliona jeneza lilikuwa linapitishwa na wafanyakazi wa hospitali na alikimbilia fasta fasta, kisha alienda kufunua na kutizama ili aweze kusadiki maneno aliyokuwa anaambiwa. Alishtuka sana na kudondoka chini. Maigizo safi sana, ilizungumza nafsi ya Esther, na huku kijana yule ambaye alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wametoka kumzuru Salma alikuwa amepata nafuu. Alifungua macho yake taratibu na aliuona mwili wa mtu ukiwa pembeni, mkono wake wa kuume alikuwa amelazwa. Alifumbua macho yake vyema na hapo aliuona mwili wa Salma. Mungu wangu we, hapana jamani. Sikutaka kabisa kufa mapema hivi. Alijiambia hivyo, na kutokana na wenge na uoga uliokuwa umemjaa nafsini mwake akazimia tena. Vipi, uko salama? Advocate Eric? Hapana, nadhani kwamba kuna kitu ambacho hakipo sawa. Kwa nini sikumbuki kama daktari alikuwa amefariki jana? Kwa nini sikumbuki matukio ya jana? Alimuuliza HD ambaye alijua kwamba analetewa tu game mpya na Advocate Eric. Vipi, utaenda? Alimuuliza, na Advocate Eric alitikisa kichwa ishara ya hapana. Utawezaje kwenda? Kwanza ukianzia wapi wewe muuaji wa Advocate Siraji? Advocate Eric alivuta wallet yake mfukoni, alikuwa anahitaji kutoa kitu, lakini alishangaa baada ya kukutana na wallet nyingine ambayo sio yake. Alifungua na kuanza kuisearch, alikutana na kaufunguo kadogo hivi kabisa, na funguo hiyo ndo ile ile ambayo alikuwa nayo Mona. Alifungua na hapo aliona picha ya dokta iliyokuwemo ndani ya wallet ile. Nafsi ya Esther ilikumbuka maongezi ya manesi waliokuwa wamesema kila kitu cha dokta kilipatikana isipokuwa wallet yake tu ilipotea katika mazingira ya kutatanisha. Na hapo hapo walipita tena wakiliongelea swala lile lile. Sasa kama hajauawa, kwa nini wallet yake ipotee? Advocate Eric baada ya kusikia maneno yale kwa uoga sana alificha wallet ile, na Esther alitikisa kichwa chake ikiwa haamini kwamba hata Dr. Advocate Eric ndiye alikuwa amesababisha kifo chake. Walipopita tu alitupa wallet ile kwenye dustbin na kutoka pale haraka haraka. Simu yake iliita na jina lilikuwa ni Mama Tarzan. Hello Advocate, nakusubiri pale ambapo tulikuwa tumekubaliana jana, naona kabisa kwamba umeshamaliza dakika 20 hapa. Nakusubiri tafadhali, mfanye haraka sana. Alikata simu Mama Tarzan. Hello, hello, Mama Tarzan. Alijikuta anaita jina hilo na kuanza kufikiria kidogo. Hapana tafadhali, usimuue na huyo. Ilianza kuomba nafsi ya Esther na maombi yake hayakuweza kufika kokote kule, kwani kikosi cha mauaji kikiongozwa na Sergeant Musa kilishafika makaburini na kumtizama Mama Tarzan ambaye alikuwa amesimama katika kaburi la Esther. Nimeshamaliza kazi yangu, sasa kazi ya kumuua ni jukumu lenu. Alizungumza Sergeant Musa akiwa anapokea kitita cha fedha ikiwa ni malipo aliyokuwa amewadai ili kuweza kwenda kuwaonesha mahali alipo Mama Tarzan. Swali ni kwamba kipi kitamtokea Mama Tarzan, na je, na yeye atakuwa ni miongoni mwa watakaopoteza maisha yake na kifo chake? Bado nafsi ya Esther itamwangushia lawama Advocate Eric ambaye hahusiki na chochote kile. Tukumbuke pia kwamba leo ndo siku ya mahakamani. Advocate Eric ataongea kitu gani ikiwa hakumbuki chochote kilichotokea katika siku ya jana iliyobeba matukio mazito sana? Endelea kuwa nami msikilizaji katika sehemu ya 5 msimu wa kwanza, simulizi tamu, msinilaumu mimi, yeye ndo sababu. Tunaendelea. Sergeant Musa aliondoka na kumwacha Dennis Muna pamoja na mama yake walioanza taratibu sana kumsogelea Mama Tarzan ambaye bado alikuwa akilitizama kaburi la Esther huku akiwa ameshikilia simu yake mkononi. Advocate Eric alitaka kuipiga tena simu ya Mama Tarzan ili amuulize walipaswa waonane wapi, kisha akishafika sasa ndio atamuuliza yeye ni nani, kwa sababu pia hakuwa na kumbukumbu naye yoyote ile. Umechelewa kwe.
Mama Tarzan alisitisha maneno yake baada tu ya kuwaona watu ambao hakutegemea kabisa kuwaona. Vipi, mbona umeshtuka? Aliuliza Dennis. Ameshtuka kama mumewe hivyo hivyo mara ya mwisho kabla ya umauti wake, alijibu Mama Muna, na Mama Tarzan alitazama nyuma yao, labda kama Advocate Eric na yeye alikuwemo. Alitabasamu kidogo na kusema, nasikitika kwa kuwa nilikuwa nimeweka ahadi na mtu mbaya. Advocate Eric alipiga simu, Mama Tarzan alipokea huku akijua kabisa kwamba Advocate Eric yupo pamoja nao. Nashukuru kwa kuwa hujaja wewe, ila washirika wako wamefika. Washirika wangu wamefika? Aliuliza kwa kushangaa, ila kwa kuwa hakuelewa kitu basi aliamua kupotezea na kuhisi labda Advocate Siraji ndiye ambaye alikuwa amefika pale akiwa na Advocate Abdalla. Sawa Mama Tarzan, basi kuwa na amani kabisa, hao mimi niko nao pamoja mamangu. Nafsi ya Esther ilikuwa ni kama mpelelezi sasa, na ilisikia kila kitu na kuona kila kitu, japokuwa alivyokuwa akiviona na kuvisikia kwa kiasi kikubwa havikuwa na ukweli wowote ule. Mama Tarzan alinyang'anywa simu na Dennis kisha ilikatwa. Amempigia Advocate Eric. Ah, kumbe nyinyi mnashirikiana. Hii inamaanisha kwamba hata kifo cha Esther kama nilivyokuwa nikihisi Tausi hahusiki na chochote kile, na ni kweli. Sio hivyo tu, hata kifo cha mmeo pia Tarzan hakuhusika nacho. Mimi nilimuua mumeo. Nini? Aliuliza Mama Tarzan kwa maki, na Mamuna alicheka sana. Vipi, unataka kuja kuniua na mimi? Hapana jamani, mimi na maisha marefu sana na kutumia pesa za hawa matajiri wajinga wasiojua namna ya kuweza kutumia pesa zao. Ngoja nikusimulie kidogo kuhusu mmewe. Wakati wa Dennis alikuwa amemkamata vyema Mamuna, alitoa kisu katika kipo chake kisha akamsogelea. Unajua mmeo aliona mimi nikiwa napanga mbinu ya kuweza kuwateketeza Zaka na Esther. Na hii ni baada ya mimi kumlaghai babake na Esther kimapenzi. Na akanikataa. Just imagine, nilivua nguo zangu zote mbele yake na bado eti mwanaume yule alijikuta eti ni mlokole sana. Aliondoka na kuniacha mimi nikiwa na aibu nzito sana. Na baada ya kushindwa kumlaghai kimwili, basi niliamua kumuua. Ila kwa kuwa mumewe alijifanya kwamba anajua kutoa msaada kama wewe hivyo mkewe, ilibidi nimuue siku hiyo hiyo kabla ya kuweza kutokea kwa ajali, kwa sababu alikuwa akitafuta njia kuweza kutaka kwenda kuongea na wazazi wa Esther, ila mimi nilikuwa ni msharp na kumwahi, kisha nikamsingizia mwanao yule mvuta bangi, kwa sababu najua kabisa jamii singekataa kwamba eti kamua babake, since kila mara walikuwa wakigombana tu hadharani na mwanao akionyesha live kabisa kumchukia babake. Unajua wote wameamini kwamba yeye ndo kamua babake isipokuwa tu wewe marehemu. Aliyesema hayo na kumchoma kisu cha tumbo au Dennis akiwa mziba mdomo asipige kelele. Mamuna alikitoa kile kisu upande wa kushoto mwa tumbo la Mataza na kupeleka upande wa kulia. Kama vile alikuwa anamfanyia operation, alitoa kisu na kucheka kwa Mamuna akiwa anapeleka mikono yake yote miwili tumboni kwake kwa kuhisi kama vile angeweza kuzuia damu isitoke na labda angeweza kulifunga tumbo lake kwa kuhofia umauti. Muna alianza kumcheka kwani aliona kabisa anafanya kitendo cha kijinga kweli. Alinama na kuingiza mkono wake tumboni mwa Tarzan ambaye bado uhai wake ulikuwa uko mikononi mwake. Alinyofoka na utumbo huko ndani kisha akamuonesha Tarzan na kuzidi kumcheka. Tarzan alipoteza matumaini ya kuishi na taratibu sasa alianza kuyafumba macho yake kwa ajili ya kuweza kuruhusu usingizi wa kifo umpitie kuliko kupata tabu na maumivu yote hayo. Wakati hayo yakimtokea yeye, Dennis, Muna na mama yake walikuwa wanazidi kukauka mbavu. Ila ulionekanika mkono wa mtoto mdogo ambao ulikuwa umeshikilia simu na kurekodi tukio lile la kutisha na la kinyama zaidi. Alipohisi amemaliza kurekodi, alisave video ile na kutizama mbele ambako gari lilikuwa limesimama kwa ajili ya kuweza kumsubiria apande. Alielekea kwenye gari akiwa serious na hakuonesha hata kushitushwa na tukio lile hata kidogo, ukilinganisha na umri wake wa miaka 6 aliyokuwa nao. Alienda kaketi siti ya nyuma na msaidizi wake alimpatia ishara dereva kwamba aondoe gari pale. Alia, ungependa nini wapi tena baada ya kutoka kuliona kaburi la mamako? Aliuliza mtoto yule mdogo wa kike ambaye alikuwa na earphone zake masikioni akiwa ameconnect kwenye simu yake kisha kajibu. Paki tu pembeni, alijibu na kuplay tukio lile sasa, huku akiwa anaanza kulitazama kwa umakini kama vile alikuwa anaangalia sinema za katuni tu za kawaida hivi. Nyuma ya cover simu yake ambayo alikuwa ameishika kulikuwa kuna picha ndogo ya mtoto aliyekuwa amevalia suruali nyekundu. Picha hii alikuwa nayo dokta. Picha hii anayo Advocate Eric na picha hii anayo Advocate Vanessa. Na mwishowe kabisa picha hii pia yuko nayo mtoto Aria. Bado tunazidi kujiuliza picha hii ni kwa nini ipo kwa watu hao wote ambao hawakuwahi kabisa kuwa na mahusiano yoyote isipokuwa kesi ya mauaji ya Esther ndio ambayo inawakutanisha. Kuna siri gani nzito katika picha hiyo? Usijali wala usiwe na haraka, ongozana na mimi katika kichupa hichi kikali na kizito kweli kweli.
Tarzan akiwa ndani ya jela alihisi uzito ndani ya moyo wake na alimfuata askari magereza mmoja. Samahani, hivi mama yangu amepiga simu leo? Wewe naye mtoto wa mama wewe jamani. Yaani sijui hapa mama yako alikuwa ametoka hapa gerezani. Hapana. Yaani sijihisi vizuri kabisa. Hebu nikuapulie basi hata simu hapo nizungumze naye. Ushaanza sasa. Mimi mwenyewe hapa sina simu, simu zimebaki kaunta kule. Nitakutoa mwanangu maza akija. Nichomole tu bana, usininyime mimi ni mwambako ujue. Askari magereza yule alitazama kushoto kulia kama kuna aliyekuwa anatazama na kutoa kitu katika mfuko wake wa suruali na kumwekea Tarzan ambaye alivunga kwa sekunde kama mbili hivi na kuanza kuondoka. Kwa dakika mbili tu. Haina shida kamanda. Alizungumza Tarzan na kwenda kutafuta kiuchochoro kisha akapiga simu kwa mama yake. Simu ilipoita Dennis aliinama na kuitazama nani ambaye alikuwa anapiga bila kujiuliza, akajikuta akiwa amepokea. Halo. Halo, wewe nani? Aliuliza Tarzan na Dennis alikata simu kisha akajitazama mfukoni. Ah, pumbavu pumbavu. Nini? Akauliza Mona. Huyu marehemu mshenzi sana. Akamkanyaga teke kwa nini akashamtia katika salfeti. Si nimepokea simu yake nidhani kwamba ni yangu, kumbe yangu ipo mfukoni. Wewe nawe mjinga kweli. Tupia na simu lake huko. Alizungumza Muna na kuichukua simu ya Tarzan kisha akaanza kutoa betri. Simu ilimponyoka na kudondoka chini, nayo simu ya Dennis ilidondoka. Sasa katika kuokota Muna aliokota Dennis na kuiacha simu ya Mama Tarzan ambayo iliita tena. Dennis aliokota na Muna akampokonya kisha kaizima kabisa. Concentrate na kile kinachofanyika hapa, kwa sababu uko busy tu na simu zako hapa. Hakuna yote barabarani, hebu zigwero tukalitupe tu huko. Alitoa taarifa hizo Mama Muna. Dennis alibeba maiti ya Mama Tarzan na kutoka pale makaburini. Alipeleka kwenye gari huku akimwacha nyuma Muna na mama yake ambao alikuwa akifuatia kufukia matone ya damu yaliyokuwa yamedondoka kidogo kidogo. Dennis alimtupia kwenye buti na Muna aliitupia simu ile ndani ya kiroba chenye mwili wa marehemu. Waliwasha gari na kuondoka huku wakipita gari dogo lenye thamani kubwa ambalo alikuwa amelipanda Aria. Wafuate, alitoa amri na dereva ndicho alichokifanya. Ilibaki saa moja kabla ya kusikilizwa kesi ya Tausi na Advocate Eli Kindali alionekanika kama alikuwa anataka kuchanganyikiwa. Kwa sababu alihisi kama alikuwa anahitaji kupitia kila alichokuwa amekusanya kwa ajili ya kesi ya Tausi kabla hajapanda kizimbani. Aliketi na taratibu alianza kusoma soma baadhi ya karatasi zake, ila bado alikuwa anahisi kuna kitu kikubwa sana ambacho kimekosekana. Diary yangu ndio. Iko wapi diary yangu? Alianza kufurumbua vitu pale ndani na diary yake ilionekanika mkononi mwa mkewe Advocate Eddie. Akichana karatasi ambalo lilikuwa limebeba data za jana ambazo alikuwa ameziandika kwa kuweza kuziandika kwa ufupi tu juu ya kifo cha dokta. Kukutana na mama yake na Tarzan, kumpatia Advocate Siraji karatasi la namba za aliyekuwa amemgonga Tausi na kukimbia. Namba zenyewe za gari lililokuwa limepiga tukio. Advocate Eddie alipomaliza kulichana, alidumbukiza kwenye juisi yake ambayo alikuwa akiinywa ofisini kwake na kuanza kujizungusha. Aliingia ndani bosi wake haraka haraka. Vipi wewe, dili gani kubwa hivyo ambalo linakuleta mbio mbio hivyo? Akauliza Advocate Eddie. Alitoa picha na kuweka juu ya meza. Mbona mtoto huyu? Aliuliza. Tukimpata kuna ofa ya milioni 100. Nini? Akauliza Eddie kwa mshangao na kuinua picha ile akiwa anaitazama vizuri. Ndio, milioni 100. Lakini ni picha ya miaka 5 iliyopita, inamaanisha kwamba huyu atakuwa na miaka 5 sasa huyu. Sasa unapewa picha ya miaka 5 jamani, kwa nini wasikupe sasa hivi? Anyways, mtoto nani huyu? Unajua kazi yetu ni kufanya tu na sio kuanza kumuuliza mteja. Eddie alifikiria na kumuuliza ni jinsia gani. Hata alileta picha mwenyewe hajui ni jinsia gani. Hey! Alishangaa Eddie, ni dili gani hilo kubwa na zito kiasi hivyo? Na ndio maana ikawa na milioni 100. Usijali, kama yupo ndani ya Tanzania, mimi nitampata zangu milioni 70, zako 30. Eddie, dili nimeleta mimi, kumbuka. Bosi, tambua ilivyo ngumu kumpata mtoto kama huyo ambaye hata jinsi yake haitambuliki. Sawa, 30 bosi wangu zinanitosha. Alijibu bosi wake na Eddie ambaye alimwamini sana Eddie katika kazi hizo chafu, kwani alikuwa akifanya vizuri mara zote. Nikipata milioni 70, hatimaye ndoto ya Eliki wangu itatimia. Nyumba pembezoni mwa bahari, lazima nikamilishe ndoto za Eliki, kwani Eliki ni mwanaume wa maisha yangu na ni wangu peke yangu. Ikiwa Advocate Eddie alikuwa anafanya yote haya machafu na mabaya kwa ajili ya Advocate Eric, nani anapaswa kulaumiwa juu ya hili?
Ni Advocate Eric mwenyewe au upofu wa mapenzi ya Advocate Eddie kwa Eric? Dondosha comment yako hapo chini. Nani anayepaswa kulaumiwa katika hili? Tuendelee upande mwingine wa simulizi. Kaitoe alitoa amri hiyo. Arya na dereva pamoja na msaidizi wake walishuka na kwenda kuitoa maiti ile Matazani ambayo ilikuwa imehifadhiwa katika mwamba mmoja chini huko kwenye msitu mkubwa na mnene. Wakarudi na maiti ile na Alia aliwaamuru watoe. Walitoa kwani walishamzoea mtoto huyo kwamba hakuna chochote kilichowahi kumtisha katika maisha yake. Alisogelea maiti ile na kuitazama kwa umakini sana kama angeweza kuitambua labda, lakini bado ilikuwa ni ngumu sana. Alikanyaga kitu kwenye mfuko, alishika safeti ile kisha alikungunta, akachukua simu na kuambia ipelekeni kituo cha polisi ila usiku. Kisha akarudi ndani ya gari na wale wafanyakazi walifanya kazi ya kuweza kurudisha maiti pale walipokuwa wameitoa. Upande mwingine, mama wa rohoni kama alivyozoea kuita dokta alienda katika kituo kimoja cha kulelea watoto yatima, na mkononi alikuwa na picha ile ile iliyokuwa imetangazwa donge nono la milioni 100 juu yake. Auntie Mary aliita mtoto mdogo wa kiume mwenye umri wa miaka 5 na kumkimbilia kisha akamkumbatia. Ah, asante, alijibu anti aliyekuwa amekabidhiwa begi lenye vitu vya mtoto yule, tena akionekanika ni mwenye wasiwasi kweli kweli. Na katika vitu vya mtoto yule kulikuwa kuna iPad ambayo nyuma yake ilikuwa imeprintiwa picha ile ile ya mtoto iliyokuwa ipo katika cover la simu ya Alia. Je, ni yupi mtoto sahihi anayetafutwa kati ya hao wawili? Kuna mmoja kati yao au wote sio wao? Kiukweli hata mimi inanichanganya sana msikilizaji. Hebu tuache kuchanganyikiwa bwana, tuendelee tu na simulizi hii, tutajua mengi zaidi, au sio msikilizaji? Mambo yakaendelea hivi. Tulia bwana Tarzan, ukienda huko utaniharibia kazi eti. Lakini mamangu simu kapokea mwanaume na akakata, baada hapo simu haipatikani. Lazima mamangu atakuwa yupo katika matatizo mazito sana. Lazima nikamwambia bwana jela. Tarzan alihitaji kujitoa kwa askari yule magereza na akamvuta tena. Uende kumwambia kwamba taarifa umezipata wapi, kisha useme kama umezitolea kwenye simu. Hivi unataka kuninyima mimi ugali wangu kwa sababu tu ya huruma zangu? Tarzan ilibidi atulie. Wewe tulia hapa, mimi nitafuatilia swala mama yako, sawa? Relax Tarzan. Tafadhali hebu msaidie mama yangu, ama kwa hakika atakuwa yuko taabuni sana. Alisemayo Tarzan, na askari magereza alikubaliana naye kwa kutikisa kichwa chake. Advocate Eric alitafuta dayari yake na aliikosa kabisa eneo lake. Na itakuwa kwa Silaji nini? Alielekea sehemu anayokaga Silaji na kuanza kupekua pekua. Hapo alikutana na karatasi moja ambayo ilikuwa imeandikwa DFP 123. Aliikusanya na alitupia kwenye dustbin. Ndio, lazima utupe ushahidi wote ili isijulikane kwamba ni wewe ambaye umemuua Silaji. Ni wewe umemuua dokta. Na ni wewe pia ambaye umetuma washirika wako waende kumuua Matazan. Maskini mama watu, huruma yake ya kutaka kunisaidia mimi imempelekea kifo chake. Sijui kitamkumba nini mdogo wangu Tausi mimi jamani. Nafsi ya Esther ilimlalamikia Advocate Eric kwa kumshtaki kisha kumalizia na kumsikitikia mdogo wake Tausi. Advocate Eric ndiye ambaye alikuwa anahisi kama vile anaelekea kuwa kichaa kwa kuto kuona dayari yake. Alitupa kopo lenye penseli ndani kwa hasira huku akiwa anarushia mlangoni, na hapo aliingia Advocate Vanessa na kumkuta Advocate Eric katika hali ya mkanganyiko sana. Vipi, kila kitu kipo salama? Aliuliza Abdalla ambaye alikuwa amefuata nyuma Advocate Vanessa. Niko sawa, alijibu Advocate Eric kwa kupotezea tu, na Advocate Vanessa alitaka kujithibitishia kama kweli Advocate Eric alikuwa hana analikumbuka kuhusu jana mzima. Advocate Eric, nashukuru kwa kuweza kuhudhuria msiba jana, nashukuru sana kwa sababu kampani yako ese imenifariji sana. Advocate Eric alibaki akishangaa na kuanza kujichekesha kwani hakutaka watu watambue kwamba alikuwa akumbuke chochote kuhusu siku ya jana, kwani huenda ingeweza kumpelekea kuikosa ajira yake. Usijali Advocate Vanessa, alizidi kujichekesha. By the way, umefuata nini hapa ikiwa jana tu umefiwa na binti yako? Aliuliza Advocate Abdalla, na hapo ndipo Advocate Eric alipojua kwamba jana kulitokea msiba wa mtoto wa Advocate Vanessa. Nimekuja kuichukua picha yake na kuipeleka nyumbani kwa sababu mara zote nahitaji awe karibu na mimi, na kule nyumbani hakuna picha yake ambayo imesalia. Pole sana kwa hicho kutokea Advocate Vanessa, usijali. Serikali itafuatilia kesi kwa kina na kugundua chanzo cha kifo cha mwanao. Advocate Abdalla, Hujui chochote kuhusu huyo binti, mara zote alikuwa ni mtu wa kuhitaji kujiua, lakini mara zote hizo pia mimi nilikuwa nasaidia maisha yake. Lakini kwa safari hii nimeshindwa mimi. Nimeshindwa kuwa mama bora. Advocate Eric aliona kama vile anamchanganya tu, aliamua taratibu aanze kutoka nje. Advocate Eric, naam, aliita Vanessa na Advocate Eric aliitika. Advocate Siraji yuko wapi? Aliuliza Advocate Vanessa kwa kumchora tu. Alianza kujiumauma tu maneno yake. Si useme. Si useme umemtuma huyo secretary kimnana wako amuue? Eh? Unajingatangata nini sasa hapa? Ilifyonza nafsi ya Esther. Upande wa Tausi alionekanika akiwa anafinyanga finyanga mikono yake kama vile mtu mwenye hofu juu ya jambo fulani. Koplo Ali alisogea maeneo aliko na kujiketisha pembeni yake kisha akajituliza. Unaogopa? Aliuliza Koplo Ali baada ya dakika 5 za ukimya za kupita katikati yao. Unadhani kwamba nitahukumiwa kifo? Aliuliza Tausi na kuanza kuyafuta machozi yake. Kwa nini wewe hivyo ili hali mimi niko hapa? Huwezi kusomewa kesi na kuhukumiwa papo hapo, kwa hiyo usijali kabisa, hakuna kitakachotokea. Koplo Ali aliinuka na kwenda kuvishika viganja vya mkono wa Tausi. Tausi, kila kitu kitakuwa salama. Hebu ondoa hofu na mashaka hii. Tausi alitikisa kichwa chake ishara ya kwamba haamini alichokuwa anaambiwa na kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Basi msikilizaji wangu, kwa leo tuishie hapo. Tukutane panapo majaliwa katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 6 kujua hasa hasa nini kilijiri baada ya mambo yote kutokea. Silaji Advocate kifo chake kitakapojulikana itakuwaje. Mama Tarzan yule dogo kule wa kike akamwambia kwamba maiti hiyo aitoe kule mafichoni aipeleke kituo cha polisi. Uchunguzi abidi manake ufanyike kujua nani kaua. Nafsi ya Esther inazidi kuchanganyikiwa baada ya kuamini kwamba mauaji yote matatu ya Dokta, Mama Tarzan pamoja na Silaji yamefanywa na Eric. Hii nafsi nayo haiko serious. Siende kote kote sasa kama nataka kujua ukweli halisi. Haya bana. Tukutane katika sehemu ya 6 msikilizaji. Chao.